J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hapa kuna shida. Na hao watu wanaosema dabi ikacheze, shida hii hawaioni? Au na wao ndio kwa vile wametokea Tanga? Kwa hiyo maana yake mpira wetu unapelekwa kitanga Tanga. Inafika wakati wajitafakari.
Sawa. Tathmini zimefanyika, takwimu zimepigwa pigwa, imekuja baada ya kusikika kwamba Simba wanashiriki kombe la dunia vilabu, Simba wana alama fulani, Simba wanafanya hivi, Simba wanafanya hivi, lakini baada ya kupiga tathmini vizuri imegundulika kwamba kumbe Simba hana alama kwenye kimataifa, alama zake zimefutwa. Miongoni mwa timu ambazo zina alama Afrika Mashariki ni mbili tu, Young Africans pamoja na Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani. Katika hili wewe unazungumza nini?
Ujue kuna watu wengi walikuwa wanaongea, labda nikwambie ndugu yangu, sisi tulikuwa tunawatizama kwa sababu hizi alama zinawekwa miaka 10 10, miaka 10 au 5. Ikitoka hapo zinafutwa, zinaangaliwa miaka mipya inayofanyaje, inaokuja. Wao wanakuja wanajigia nafasi, sisi kwa tunawaangalia. Ila matokeo yake sasa hivi hawezi kutuambia Simba ipo nafasi ya 4. Nadhani wamenyamaza kimya. Ukizungumza miamba ya Afrika Mashariki na Kati inaunguruma Afrika, lazima utawataja Al Hilal Omdurman na Yanga Afrika ndio wenye pointi. Simba hana pointi. Si ushaelewa? Yaani sawa sawa kafanya kazi bure. Watoto wa mjini wanakuambia kafanya kazi bure. Sawa? Ukisema timu kubwa lazima uhitaje ndani ya Afrika Mashariki na Kati, uhitaje Yanga, sawa? Uhitaje na Omdurman. Kwa sababu hao ndio wenye pointi ndani ya kafu. Walikuwa wanajidanganya Simba ya 4. Simba kwenye 10 bora haipo. Simba kwenye 10 bora haipo. Ndani ya Afrika Mashariki na Kati watu waliokuwa kwenye 10 bora Yanga na Al Hilal ya Omdurman. Na kafu wametoa, na mtu anaobisha sasa hivi ndio tunawaruhusu waende kwenye peji ya kafu. Kwa hiyo watu subiri. Wafanyaje? Watu subiri. Kile kichaka watu wamekikata cha. Na ndio maana ile mechi ya tulikuwa sisi tunacheza na Mazembe, tulikuwa tunashangilia tumekata kichaka, wao wakaja kucheka wakasema kichaka hakijakatwa. Sasa hivi wameona kumbe Yanga kweli wamekata kichaka. Huu ndio mpira. Kwa hiyo waanze kujitafuta tena. Lakini ukizungumza wenye namba kafu, Simba kwa sasa hayupo ndani ya Afrika Mashariki na Kati, utawataja Yanga Afrika na Al Hilal ya Omdurman.
Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Lakini pia wewe kukugusia hapo, kuongezea kwa faida ya watazamaji, ile mechi Simba hata kama angechukua ubingwa bado angekuwa hana alama yoyote katika kwenda kuongeza idadi ya timu ambazo zinaweza zikapambana kwa ajili ya kushiriki kombe la dunia vilabu. Bado niongezee hapo bwana Nassoro.
Nakwambiaje tena, walikuwa wanajidanganya kuwa mwakani watakuwepo kwenye timu 4. Sawa? Kwa sababu ujue kuna watu wengine mpira wajui. Wanakuambia mwakani Simba itakuwa kwenye timu 4. Hawajui kama mwaka ushakatika. Na zile mwaka alikuwa anahesabiwa wao tayari ushakatika, umeanza mwaka mpya, wao hawajui. Ila sasa hivi kuanzia jana usiku na leo wataelewa. Wataelewa kuanzia jana usiku na leo wataelewa kama wao hata kwenye 10 bora hawamo. 10 bora ya kafu sasa hivi. Sawa? Kwenye viwango vya mpira lazima utahitaji Yanga Afrika na Al Hilal ya Omdurman. Ndio wanawakilisha Afrika Mashariki na Kati, shehe wangu. Na unaona sisi hata sifa hatuna. Kwa sababu hao walikuwa kelele mtaani. Si watano, si wa sita, si 10 bora tupo. Wewe unasikia Yanga wanaongea? Unasikia Yanga wanajisifia? Yanga yupo kwenye 10 bora. Lakini Yanga si hatuongei. Sisi tutaenda kuongea tukishachukua kombe. Hii masuala ya renki si hatuongei kwa sababu tunajua renki inaenda miaka kwa miaka. Miaka hii inayoenda ukishafanya vizuri, miaka inayofuata kama hujafanya vizuri unakuja unadondoka.
Na maana sisi hatuongei, tumenyamaza kimya. Na wahusia mashabiki wa Yanga Afrika wasikate tiketi, mechi hamna.
Sawa. Nasoro, kuna jambo linazungumzwa hapo, ukiona Simba kashinda basi jue mechi hiyo lazima iangaliwe. Lakini Simba akiwa amepoteza, ujue kwamba basi mechi imechezeshwa haki. Haya ni ya kweli?
Hii ni kweli. Na ukitaka kuangalia vizuri mechi ya leo umesikia anachezesha nani? Mechi ya leo umesikia refa nani?
Tajie kwa faida ya wasikilizaji.
Yule sio anamuita Ndailagije, sio Ndailagije yule mwenye Alagija.
Alajiga.
Sasa mechi ya leo anacheza Alagija. Kaangalie mechi. Mechi ya leo tokea jana usiku nimesikia kagiwa nani?
Alajiga.
Alajiga. Na Alajiga sisi tunamwamini. Alagija yeye sasa hivi masuala ya kufuta CV yake yeye hataki. Huwa anachezeshaga haki. Tunamuonaga mechi zote za Yanga Afrika. Sababu mwaka huu ndo mechi nyingi kachezesha za Yanga Afrika. Nadhani Simba hii ndio itakuwa mechi yake ya pili. Kachezesha na Azam, umeiona matokeo. Sawa, anaenda kuchezesha leo. Leo sisi tunaenda kuangalia mpira.
Leo.
Leo sisi tunaenda kuangalia mpira. Leo tunataka aende kushinda kwa sababu najua Ndailagije leo kwenye tuta anaweka, sawa, kwenye faulo anaweka, kwenye umeme anatoa. Ndio kocha sasa hivi, ndio kocha bora, ndio refa bora ndani ya Afrika Mashariki na Kati.
Refa.
Sawa, ndio refa bora ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Mpaka FIFA inamwangalia. Si ushaelewa? Mpaka FIFA sasa hivi wanaangalia. Kafu ndio kioo chao. Kafu ndio kioo chao.
Kioo chao.
Tumeona katika mechi ya nusu fainali kati ya Piramidi, sawa, na Orlando Pirates, sawa, yeye ndio alochezesha na mechi alichezesha vizuri kabisa, hakuna mtu yoyote alotoka kalalamika ile mechi kuna mtu kapendelewa. Tunaenda kuangalia leo. Leo ndio tunaenda kuona wapi panapovuja.
Kwa hiyo leo inajulikana leo.
Leo kama watashinda itakuwa wameshinda kihalali. Kila mtu atatoka kuangalia mpira ataona leo hii haitotokea kama juzi. Ile kama juzi ya penalti tatu refa kameza. Leo huyu bwana anaweka. Mimi nakwambia kaangalie huyu bwana leo kama tuta anaweka. Huyu Masiala ana kama tuta anaweka. Na kama umeme anaweka umeme. Huyu hana kubeba timu. Na huyu abebagi maagizo, anajua mimi nikibeba maagizo nitaenda kuharibu kafu. Kwa sababu kama hela mwenyewe hela anayo kwa sasa hivi. Kwa hiyo hatishiki kitu. Leo sisi tutakaa kwenye TV kuangalia.
Kwa hiyo Alajiga ni miongoni mwa waamuzi ambao wako haki sana.
Kwa Tanzania. Kwa Tanzania ndio mwamuzi bora kwa sasa.
Na unathibitisha kwamba ushindi wa Simba ukiona umeshinda basi ushindi batili, wakifungwa basi hapo ujue kweli hapo kwa
Sio nafuu na batili, sio kama tunawasingizia. Mechi ya juzi hakuna mtu asiongea. Sawa? Simba mpaka sasa hivi kashapiga penati 15. Sawa? Ndani ya ligi kuu Simba mpaka sasa hivi kapiga penati 15. Ukienda kuchanguza penati halali utapata 4. Shusha leo. Ukienda kuchunguza penati halali unapata 4. Na waamuzi wote walioharibu hakuna hata mmoja alofungiwa. Kwa hiyo haya ni maagizo.
kina Kefa Kayombo
Mpaka leo hakuna hata mtu mmoja aliyofungiwa.
alifungiwa.
Kefa Kayombo mwaka huu ndio anaongoza kuchezesha mechi za Simba. Na mechi za Simba zote alizochezesha Kefa Kayombo hakuna hata mechi moja akachezesha halali. Kama sisi tunawaongopea Simba, kwa nini Singida wameandika barua? Maana sio wanasema Yanga wanaongea. Kwa nini Singida akaandika barua? Na kuna watu wanaongea kuwa Simba Singida tawi la nani? La Yanga Afrika.
Yanga.
Hii leo nataka niweke wazi, watu wajue. Sawa? Mimi ukiniambia Singida tawi la Yanga mimi sikubali.
Ndio.
Mtendaji wa Singida nani?
Mtendaji wa Singida ambaye ni mlezi ama mtendaji kivipi yani?
Mlezi
Mlezi ni Mchemba Migulu.
Mchemba. Haya, mtendaji nani? Mtendaji unampata Fatuma Deuji. Sawa? Mtendaji wa Singida nani? Fatuma Deuji. Fatuma Deuji na Mohamed Deuji, baba mmoja mama mmoja. Fatuma Deuji huku ndio mtendaji wa Singida. Fatuma Deuji ndio tajiri wa timu ya wanawake ya Simba. Wewe hujui hilo?
Nalijua.
Unalijua? Singida wamejenga uwanja, hela nyingi katoa nani?
Fatma.
Katoa Fatuma na Mo Deuji.
Kwa maana yake hao si wenye timu. Unasemaje hapo Singida tawi la Yanga?
Sio kweli.
Si ushaelewa? Tunakuja mechi za mwaka jana. Singida mwaka jana Yanga akachukua pointi 6 goli 4. Sawa? Simba kwa Singida kachukua pointi 6 goli 7. Sasa hapa nani tawi lake?
Kumbe Simba ndio tawi lake Singida.
Simba tawi lake Singida, Yanga tawi lake Simba.
Hapo sijakuelewa vizuri, hebu rudia kwanza.
Na kurudia tena. Simba tawi lake Singida.
Simba hii ya Simba Sports.
Simba tawi lake Singida, Yanga tawi lake Simba.
Kwa tawi kwa tawi.
Tawi kata
Simba tawi lake Singida, Yanga tawi lake
Simba tawi lake Singida,
Alafu Yanga tawi.
Yanga tawi lake Simba. Nikizungumza hivyo nadhani watu watakuja kunielewa sehemu moja. Singida hajawahi kufungwa na Yanga mara 4 mfululizo. Mwaka juzi Singida mechi moja akatoa sare na Yanga. Sawa? Moja akatoa sare, moja kafungwa. Mwaka jana Singida ndo kafungwa mechi 2. Mwaka juzi Simba mechi ya kwanza akapigwa goli 5, mechi ya pili kapigwa goli 2. Sawa? Mwaka jana kapigwa zote. Sawa? Sasa hapo utasema tawi nani?
Kwa maana hiyo basi tawi ni Simba.
Sawa?
Kimatokeo tawi ni Simba.
Kimatokeo Singida na Simba, tawi la Yanga ni Simba.
Ya ni Simba.
Singida katoa wachezaji wawili, watatu na kocha mmoja kuja wapi? Yanga Afrika. Wachezaji wa Simba wapo ndani ya Yanga Afrika wangapi?
Wapi?
Tawi wachezaji wa Simba waliotoka Simba kuja Yanga mpaka sasa wapo wangapi?
Hapa kuna Chama na Mwenda.
Kuna Chama, kuna Mkude, kuna Mwenda. Sawa? Kuna Mwenda, kuna nani mwingine?
Pale kwa hapo.
Alishawahi kuwa Mistambwe. Sawa?
Yupo Singida kule.
Yupo Singida.
Ni kama ni moja kati ya wajumbe.
Amewahi kuwa Bernard Morrison, amewahi Kesi, amewahi Mlishongasa.
Ibrahim Ajibu Migomba.
Sawa, Ibrahim Migomba. Sawa. Kwa hiyo hapa tawi lepi? Kati ya Singida na Simba tawi la Yanga lepi?
Kwa maana hiyo basi ni Simba.
Sasa mtu akikwambia tawi la Yanga ni Singida, sio Simba, mwambie akuletee vigezo kama ninavyokugea mimi.
Sawa.
Mimi nitakubali. Lakini mimi ukiniambia katika Yanga tawi lake ni Simba. Kwa sababu Yanga akitaka mchezaji yoyote Simba anapata muda wote.
Muda wote.
Yanga akitaka pointi 3 kwa Simba anapata muda wote. Ndio timu iliyofungwa mara nyingi na Yanga ni Simba. Na ndio timu ukijumuisha iliyofungwa magoli mengi ni Simba. Sasa je, leo unaendaje kuiambia Singida tawi la Yanga na kati Simba ipo tawi la Yanga? Kwa hiyo watu wenye akili timamu hawawezi kukuelewa kuambia Singida tawi la Yanga na kati Simba ipo.
Kuelewa NASSORO.
Kwa hiyo ndio hayo, kwa mwana Simba yoyote kabla hajaongea Singida tawi la Yanga, hajaangalia yeye sio tawi la Yanga, alafu ndio aizungumzie Singida.
Azungue Singida. Kama Singida tawi la Yanga basi wapo wawili sasa matawi yao.
Simba wanajisaulisha kama kuku wa kizungu. Simba wanajisaulisha kama kuku wa midori. Kuku wa midori kujisaulisha kwake unaweza kumdondosha hapo akaenda mpaka Kariakoo karudi ukamkuta. Ndio sawa na Simba. Simba sawa sana kuku wa mdori. Anamwambia mwenzake tawi na kati tawi yeye. Si kuku wa mdori huyu. Simba ni kuku la dori. Unaweza kulidondosha hapo ukaenda zako Kariakoo karudi ukalikuta hapa hapa. Kwa hiyo Simba si tawi letu.
La mwisho bwana NASSORO, labda la kumalizia kama unalo tumalize.
Ala mwisho na waomba wanachama wa Yanga Afrika, asiolipia kadi akalipie kadi. Na kama shabiki haipendezi kuwa shabiki bila kadi ya Yanga Afrika. Kachukue kadi uwe mwanachama wa Yanga Afrika.
Kuna mmoja anasemaga kwamba Yanga huwa mnaumia sana hasa Simba akishinda. Mnatafuta sababu zote zile, mara marefa, mara kitu gani, mara kitu gani, mara kitu gani. Hivi haya ni ya kweli, ni ya kweli kweli?
Sisi hatuumii. Ila sisi tunazungumza ukweli. Kwani mechi ya juzi ya Singida na Simba nani hajaona?
Wengi sana.
Haya, walikuwa wanaongea watu wa Yanga peke yake.
Wao ni Yanga hao, sio Singida.
Mpaka wachambuzi wanagombana wenyewe kwa wenyewe.
Sasa wachambuzi nao wana uyanga uyanga.
Kwa hiyo wachambuzi wana uyanga, kwa hiyo wanachambuzi wengine wanaotetea Simba wana usimba. Kwa hiyo maana yake wachambuzi wanachambua uyanga na usimba.
Wasema hivyo.
Basi tuongee hivyo. Kama waamuzi sawa wanatenda haki, kwa nini bodi ya ligi wameandikia barua vilabu vyote kila mtu amalize mechi yake? Wewe uliwahi kuona mwaka mmoja
Fanyaje?
bodi ya ligi imetoa barua kwenye vilabu vyote vya ligi kuu, ole wake mtu kama hajamaliza mechi zake? Uliwahi siku moja bodi ya ligi wanatoa barua kama hiyo? Sasa ukiona bodi ya ligi inatoa barua kama hiyo, basi ujue ligi ina shida. Kama ligi haina shida, unaandika barua za nini za kutisha watu? Sisi tunaongea mechi za Simba hawachezeshi marefa wenye peji. Mechi za Simba wanachezesha marefa nani loko. Na mechi za Simba makocha marefa wanaharibu, wanaenda kupewa pongezi.
Nataka nigusie hapa kwamba marefa amepewa pongezi rais wa shirikisho ambaye ndio mwenye mpira wake, amewapa pongezi marefari.
Na ndio maana nikakwambiaje, ndio mpira wetu unakuwa endea. Lakini kama una akili timamu ukiangalia, huwezi kwenda kuwapa tunzo marefa. Katika mwaka wameharibu marefa mwaka huu. Katika mwaka marefa wameharibu mwaka huu. Hawajastahili hata kupewa pongezi. Ila kama mtu katoka na utashi wake, huwezi kumkataza. Sio? Kama mtu katoka na utashi wake, hauwezi kutangaza. Kama anaweza kwenda kuwapongeza nani marefa, kwa nini asije kutuambia huyu mwenyekiti wa bodi ya ligi katokea timu gani? Si ushaelewa? Au kwa vile katoka Tanga? Kwa sababu zikatoa pongezi kwa marefa, basi atoe pongezi na bodi ya ligi. Ongera mwenyekiti wa bodi ya ligi, una timu unaongoza ligi.
Sasa angetokea Simba mngekubali Yanga?
Angetoka fanyaje?
Angetokea Simba huyo mwenyekiti.
Wangapi walikuwepo? Mbona vikaa vilabu vingi? Kawai kukaa Yusuf Manji. Yusuf Manji kashawahi kukaa mwenyekiti wa bodi ya ligi. Alivyoacha Yanga tu. Sawa? Na pale pale nani wakavunja bodi. Huyu leo mbona bodi haijavunjwa? Kwa sababu tunaongea vishatokea nyuma. Sawa? Aliwahi kukaa Imani Madega. Imani Madega alivyoacha Yanga tu muda wake umeisha, aliendelea? Hakuendelea. Huyu vipi muda wake kosi umeisha na yeye anaendelea? Kuna kitu gani kimejificha? Asante sana.
Shukrani.
Asante.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.